Tunaanza na taarifa zetu ambapo viongozi kadhaa wakiwemo mawaziri serikalini mapema hii leo walikutana nje ya afisi za rais na kujadili masala mbalimbali yanayohusu taifa la Kenya. Kwenye kikao hicho, suala la usalama lilipewa kipaumbele, huku viongozi wakizungumzia kwamba serikali inajibidisha kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa kote nchini. Naam, naarifiwa taarifa hiyo ingali jikoni ikitayarishwa. Tuelekee hadi katika mji wa Mombasa ambapo wanafunzi wa vyuo mbalimbali vya Mombasa waliungana kwa pamoja na kukashifa shambulizi lililotekelezwa katika kaunti ya Garissa katika chuo kikuu cha kaunti hiyo. Wanafunzi hao walifanya maandamano kwenye barabara za mji wa Mombasa huku wakilaani vikali shambulizi hilo, na baadaye waliweza kuwasha mishumaa kama ishara ya kuwakumbuka wale wote waliofariki kwenye mkasa huo wa Garissa, ambapo jumla ya wanafunzi 100 na zaidi ya 140 walipoteza maisha yao.
We, the students from Moi University, Technical University of Mombasa, University of Nairobi, Mount Kenya University, Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, Kenyatta University, Mombasa Aviation College, in commemoration with Muhuri, Muslim for Human Rights, are here to pass our condolences to our fellow students from Garissa University. It is with deep sorrow and grief that we have gathered here today to remember 148 fallen comrades. As a student, we are united by grief, for we have lost part of us.
Sisi tuelekea wapi ikiwa sisi leo mtu aweza kuuza ardhi kumpeleka mtoto wake skuli, kisha wewe uje umchinje umpokonye haki ya kusoma? Kwa sababu sisi hivi sasa hatuzungumzi kuwa tutaka kujifurahisha, tuzungumza ya kwamba roho 148 si kitu kidogo.
Na ingia tukalipo kwenye taarifa inayofungamana na shambulizi la Garissa ni kwamba vyama vya walimu humu nchini vimeitaka serikali kuwajibikia vyema swala la utovu wa usalama kwa kuimarisha usalama hasa katika taasisi za elimu za humu nchini. Vyama hivyo vya walimu wa shule za upili, shule za msingi pamoja na wahadhiri wa vyuo vikuu wametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani. Hata hivyo, wameitaka serikali kuwafidia walimu na wanafunzi walioathirika katika shambulizi la chuo kikuu cha Garissa.
Must emphasize that the responsibility of the massacre squarely rests at the doorsteps of the President and Cabinet Secretary and Inspector General. They stand accused because they engaged in bureaucratic procrastination that resulted in massive deaths that should have been protected.
Can't allow young Kenyans, optimistic youngsters, to be killed. You cut their lives short and deny them the opportunity to build this nation. Kenya must be a secure and united country. And it is known who are doing this. Every community has a responsibility to guarantee peace.
Wale walimu ambao walikuwa wako huko, hata wale ambao walirudi wakati wa hapo nyuma, tumewaambia pia na mwenzangu hapa Sossion warudi nyumbani, na sio walimu peke yao, ila ni wafanyikazi wengi ambao wako kule na ambao wako hatarini. Hatuwezi tumia vijana wetu wadogo ambao tujui wana uwezo gani hapo mbeleni kama litmus paper ama guinea pig ya kutest kama kuna security Northeastern ama hakuna security.
Na tukielekea katika kaunti ya Kakamega ni kwamba viongozi wa Kiislamu kutoka mjini Kakamega wamepinga madai kwamba shambulizi la hivi majuzi katika chuo cha Garissa ni vita kati ya Wakristo na Waislamu. Akizungumza mjini Kakamega, mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri humu nchini CIPK Sheikh Abdallah Ateka alisema kwamba mafundisho ya dini ya Kiislamu hayaruhusu mtu kumuua mtu mwingine, hasa nafsi zilizokuwa na hatia yoyote, huku akitaka wote waliohusika na shambulizi hilo kuchukuliwa hatua za kisheria.
Watu wengine wanaingia katika dini ya Kiislamu kwa ajili ya kuharibia dini ya Kiislamu sifa.
Mtu hajasoma, hajui chochote katika dini, bora ashakaa siku mbili tatu, anachanganyishwa akili, anaona kwamba ndio Uislamu, anaenda kuwa wenzake. Huo sio Uislamu, eh? Kama umeingia katika dini, ingia katika dini kwa njia ambayo ni mzuri, ujue kwamba ni dini ya kisasa umeingia ndani yake, lakini usitumie dini kwa njia mbaya. Huna dini yoyote ambayo katika ulimwengu huu isiyo ya Kiislamu, dini yoyote ambayo inahimiza watu kuua wenzao ovyo ovyo bila sababu. Sisi katika Uislamu, Qur'ani inatuambia kwamba yoyote mwenye anahuisha nafsi moja ni kama ambaye amehuisha ulimwengu mzima, na mwenye kuua nafsi moja ni kama ambaye ameua watu wote ulimwengu mzima. Sasa tunasikitika na yale ambayo alifanyika kwa wale majangili, wale magaidi kuvamia chuo kikuu cha Garissa na kuweza kuua wanafunzi ambao hawana dhambi yoyote waliofanya, hawana makosa waliofanya, wanaua kwa jina la Uislamu wakisema kwamba wanatetea dini ya Kiislamu. Huo sio Uislamu, bali huo ni unyama, na tunasema kwamba kwa yoyote ambaye alihusika na hicho kitendo, mbali na kuwa wale waliweza kuuawa, ikiwa kuna yoyote ambaye alihusika na kitendo kwa mawasiliano, kwa kupanga, tungeliomba serikali ifanye bidii na washikwe na sheria ichukue mkondo wake.
Juzi tu niko kwenye gari, ni maneno ya ajabu sana. Mwenzangu akanipigia simu kama Muislamu, ile mimi kuitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wote katika gari wote wakaniangalia hivi. Nikaona sasa tension ya watu kwenye gari imechange, ni kama sasa wameona adui katika gari hiyo. Ilibidi mimi nishuke ndio amani ipatikane, pengine wenzangu waone, pengine tutasafiri salama. So unaona inatufanya mpaka tunakuwa waoga, waoga na ndugu zetu wa Kristo.
Tunaathirika.
Naam, ni maoni hayo kutoka viongozi kutoka eneo la Kakamega. Naam, tukirejelea taarifa yetu hapo awali, tunarudi katika kaunti ya Nairobi ambapo viongozi kadhaa wakiwemo mawaziri walikutana mapema hii leo na kujadili masuala mbalimbali yanayohusu taifa la Kenya. Swala la usalama wa nchi lilipewa kipaumbele. Viongozi hao walikuwa na haya kusema.
Government has been doing quite a lot to deal with these issues, but maybe in the spirit of collective responsibility, we should say that we cannot say that there is a country that can fully shield itself from terrorism. I think what we have said in the statement is that we also, as Kenyan citizens, need to do our part to ensure that we are giving the information where necessary and where the youth are concerned, all the programs and government incorporates all the programs that are necessary to strengthen the direct initiatives that are done by the security.
Absolutely no country, no self-respecting country that can actually stand up and tell you that there will never be an attack. What we can do and what we are doing is to make sure that we put measures in place, that we keep improving our capabilities, that we keep improving our capacities, that we recruit more, that we create awareness, that we address the issues of the youth, and that we try and get as much information as we can to deal with issues of recruitment.
Naam, tukitoka Nairobi tufululize hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo shughuli za kawaida zimerejea katika bandari ya Mombasa baada ya walinzi wa shirika hilo kufanya mgomo mapema hii leo. Mgomo huo uliochukua takriban saa zima uliathiri pakubwa shughuli za bandarini, huku wenye magari wakikosa kuingia na kutoka kwenye bandari hiyo ya Mombasa. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa muungano wa makuli Simon Sang, alisema kwamba mgomo huo ulitokana na kucheleweshwa kutolewa kwa barua za kupandisha vyeo wafanyikazi hao, huku wakiwapa wasimamizi wa bandari ya Mombasa makataa ya majuma mawili, la sivyo kuonya kwamba watachukua hatua zaidi. Naam, kulikuwepo na hali ya mshike mshike katika soko la Lugulu, kaunti ya Bungoma, baada ya wenyeji wa eneo hilo kufanya maandamano wakilalamikia kukithiri kwa visa vya ukosefu wa usalama. Waandamanaji hao walilalamikia utepetevu wa maafisa wa polisi katika kukabiliana na ongezeko la uhalifu. Kwenye maandamano hayo, waandamanaji hao pia walivamia na kukichoma kituo kimoja cha polisi. Waandamanaji hao pia walikuwa katika harakati za kumchoma mmoja wa washukiwa mauaji ya mwanamke mmoja, lakini mshukiwa huyo aliokolewa na maafisa wa polisi. Naam, kwa sasa basi kuhusiana na taarifa hiyo, Kwa kina zaidi na kupeleka kwa mwanahabari wetu Robert Wanyonyi kutoka kaunti ya Bungoma tueleze mengi zaidi. Wanyonyi, unanipata?
Na kupata kaka, niko mzima. Habari za huko?
Nashukuru tu. Labda kwa kwanza tueleze ni tukio gani lilitokea hii leo katika sehemu hiyo ya Lugulu.
Ni tukio la kustaajabisha, manake wananchi ambao walikuwa wanaandamana kutokana na kile wanadai kwamba utepetevu wa maafisa wa polisi kukabiliana na wahalifu, walipoingia kwa ghafla katika kituo kimoja cha polisi ambapo mshukiwa mmoja wa mauaji alikuwa ameshikiliwa, na baada ya makabiliano kwa muda mfupi, lakini wakapata kuchoma hicho kituo, na walikuwa katika harakati za kutaka kuwateketeza maafisa wa polisi ambao walikuwa wamemuokoa yule mshukiwa, ndiposa maafisa wengine wakafika na kupata kuokoa hali.
Naam, labda wasimamizi wa kaunti wakiwemo kamishna wa kaunti, swala hilo wamelizungumzia vipi?
Kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed ambaye aliongoza kikosi kingine cha maafisa wa polisi ambacho kilikuwa kimeimarishwa kiasi, aliwasili pale kwa wakati, na baada ya kutuliza mambo akapata kushutumu vikali kitendo hicho cha wananchi, akisema kwamba hata yule mshukiwa ambaye amekamatwa ndiye ambaye amewaongoza polisi kupata kukamata washukiwa wengine zaidi ya 12 ambao wamehusika katika mauaji hayo, na hata bunduki ambayo imetumika katika mauaji. Na pia mbunge wa eneo la Webuye Mashariki Alfred Sambu pia amefika katika mahali hapa na pia kushutumu kitendo hicho.
Naam, labda kumalizia tu, hali kwa sasa iko vipi hasa ukizingatiwa kwamba kituo cha polisi kuchomwa ni jambo kubwa mno, usalama uko vipi kwa sasa?
Kwa sasa ndugu yangu ni kwamba usalama umeimarishwa baada ya maafisa wengine kuvinjari katika maeneo haya kutokea mwendo wa saa 5, na mpaka sasa ni kwamba maafisa wanazidi kufanya uchunguzi, na tayari kuna raia mmoja ambaye alipata majeraha ya mguu baada ya kukabiliwa na maafisa wa polisi akiwa katika harakati za kuweka moto kituo cha polisi. Lakini mpaka sasa ni kwamba hali ni shwari na mambo yanaendelea kama kawaida.
Naam, shukran sana Robert Wanyonyi. Naam, huyo alikuwa ni mwanahabari wetu Robert Wanyonyi kutoka kaunti ya Bungoma akitueleza kuhusu kuvamiwa kwa kituo kimoja cha polisi cha Lugulu na vile vile kutiwa moto kwa kituo hicho pamoja na mshukiwa mmoja kutaka kuchomwa. Lakini kando na hayo, tuelekee katika taarifa nyingineyo ambapo zaidi ya wanafunzi 300 katika shule ya msingi ya Msesekwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamelazimika kuanza likizo ya Aprili baada ya radi kubomoa paa la shule yao. Katika shule ya St Francis Kimuron, radi pia iliweza kusababisha nyufa katika maabara ya somo la sayansi. Kulingana na Barnabas Kimeto ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hiyo, mali yenye thamani ya takriban shilingi 300,000 iliweza kuharibiwa kwenye mkasa huo. Hata hivyo, hakuna aliyejeruhiwa kwenye kisa hicho.
Madarasa manne basa madarasa manne yameng'olewa na mabati na mbao zilisomba hata zikafika shule ya jirani ya upili ya Kimuron Secondary School, na kule katika shule ya upili ya Kimuron pia vyoo saba ya wanafunzi pamoja na nyumba moja ya mwalimu iliathirika. Na zaidi ya haya, upepo ulienea ukapomoa sehemu la maktaba, na mpaka wa sasa wanafunzi hawana madarasa ya kusomea. Tungetarajia tufunge shule Ijumaa kama vile tumeamriwa na serikali, lakini kwa vile sina la kufanya sasa, kwa vile wanafunzi hawana mahali pa kusoma, hawako nje. Madarasa yale manne ilikuwa ni ya wanafunzi wa darasa la 4 hadi darasa la 7, na mpaka wa sasa hawana mahali pa kusoma kwa vile madarasa haya hayako tena. Kwa hivyo tunaomba well wishers watusaidie kwa mahali ambapo wanaweza kusaidia ili turekeshe haya madarasa, tujenge kitambo, tufungue shule muhula ujao, wanafunzi wapate mahali pa kusoma.
Marakwet sasa tuelekee Nakuru. Tamasha za kitaifa za michezo ya kuigiza ambazo ziling'oa nanga hapo jana zimevutia shule kadhaa.
Tamasha hizo zinazofanyika katika kaunti ya Nakuru zimeleta pamoja shule za sekondari na vyuo vya mafunzo anuai pia viliwakilishwa. Mchezo wa lugha ya kigeni pia ilionyeshwa huku shule ya upili ya Moi Kabarak ikiigiza mchezo kwa lugha ya Kifaransa unaozungumzia mengi kuhusu kutendewa haki kwa wanyonge. Vilevile shule ya upili ya Shimo la Tewa kutoka Pwani waliweza kuonyesha mchezo wao kuigiza kwa jina Mbegu ya Dhambi inayozungumzia wazazi kutowajibika. Mada nyingine zilizojitokeza katika tamasha hiyo ni uzalendo na vilevile kuleta uwiano na maridhiano katika jamii.
You stood and watched my heart bleeding.
Need to nurture the students' talent. And although we are the script writers and we are the directors, the glory should actually go to the students. Teachers, we also reward them. We give them certificates. Sometimes we give them trophies. And it's their core business, by the way. The teachers is their core business. It is our responsibility to make sure that we do what? We nurture and develop these talents.
Wafanyikazi wanaofanya kazi ya ujenzi mpya wa reli wametishia kufanya mgomo iwapo malalamishi yao hayatasikilizwa. Wafanyikazi hao wamelalamikia kutotekelezwa kwa baadhi ya vipengee hasa katika utendakazi pamoja na malipo yasiyoambatana na kazi wanayoifanya.
Unakuta mimi nimequalify, mi am a qualified engineer, lakini unakuta ukienda pale ndani ukiajiriwa, wale hawajui kitu kama qualifications, wale wanasema kazi ni ka. Unakuta mtu kama mimi napewa kazi ya kuchimba mtaro, wanatoa watu wa mkono kutoka China. Just imagine, mtu wa mkono, mafundi ni kutoka China. Unakuta Mchina ndiye anafanya kazi ya fundi, ndiye anafanya kazi ya mtu wa mkono, na sisi tuko hapa.
Kama sasa safety hii tumepewa hizi manguo tumepewa jana wengi wetu. Wakati tulikuwa na complain hakuna mtu anayekusikiza. Language barrier iko. Wakati unakuja kuongea hapa Wachina hawajui communicate na sisi. Wakati tunataka kufanya kazi inakuwa ni shida mingi.
Ile kitu kwanza inatuuma zaidi, hao watu wanatuambia tutoke union ili wasituongezee pesa. Unaona, wamekuwa wakitembea wakiambia watu watoke kwa union ili wasituongezee nini, wasituongezee.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, bali natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN kwa hivi sasa. Kwa mengi zaidi basi ni hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh na kutakia alasiri njema. Kwa heri.